Ni baraza maalum kwa ajili ya uchaguzi, kwa maana ya kuchagua wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT mkoa wa Ruvuma. Lakini pia kutakuwa na ajenda chache ambazo ni ajenda za kudumu ambazo tutaziongea leo ili kuendelea kuimarisha jumuiya yetu.
Balaza maalum la Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Ruvuma limefanyika katika ukumbi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, ambapo wajumbe wa balaza hilo wamefanya uchaguzi wa kuwachagua wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Na katika balaza hilo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Comrade Odo Mwisho, ambaye ni mgeni rasmi katika balaza hilo, ameitaka jumuiya hiyo kuanzisha miradi mipya ambayo itaifanya jumuiya kuinuka kiuchumi na kuondokana na tabia ya kuombaomba.
Na wajibu wetu kabisa kuendelea kuanzisha miradi mingine mipya ili tuweze kufanya kazi ya kukijenga chama na kuijenga jumuiya kiuchumi. Lazima tuondokane na swala la kuombaomba, kuchangishana mara kwa mara, lazima tuingie kwenye eneo la kujitegemea kiuchumi. Sasa hizi kazi tatu jumuiya mnazo, kuanzia ngazi yetu ya mkoa, ngazi ya wilaya mpaka ngazi za matawi. Sasa hizo kazi sio ndogo. Ukizijumulisha hizi kazi tatu za kuhakikisha kuongeza wanachama, kuhakikisha wana uhai, kufanya vikao na mikutano, kuimarisha miradi ya kiuchumi, hizo kazi tatu ni kubwa ambazo ndani ya miaka 5 utaona muda huo hautoshi, kazi bado hatujazimaliza. Ukizizingatia kazi hizo, nafasi ya malumbano hayapo ndani ya UWT. Nafasi ya kufikiria chaguzi hayapo katika UWT. Mimi ni wasihi sana tuimarishe jumuiya. Na niwaambieni, Chama cha Mapinduzi kina jumuiya tatu, zote ni imara, na yawezekana UWT ni imara zaidi kwa sababu idadi ya wanawake ni wengi, lakini tusipotumia vizuri uwingi huo tunaweza tukazidiwa na jumuiya zingine kama vijana na wazazi, kwa sababu sisi tunaona jeshi kubwa, UWT imara, lakini tunafanyaje kwa ukubwa wetu na uwingi wetu wa UWT? Lazima tutafakari uwingi wenu na ukubwa wa jeshi hili. Je, mnafanyaje kazi? Unalingana na ufanisi wa kazi na viwango vya ubora wa kazi za UWT tunazozifanya? Kwa hiyo ni jambo zuri la kujipima, sio tu kujisifia. Tunaweza tukazidiwa na jumuiya ambayo pengine sio jeshi kubwa, lakini wanafanya vizuri zaidi.
Elizabeth Ngongi, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT mkoa wa Ruvuma, amewataka wajumbe wa baraza la kufanya kazi za jumuiya hiyo bila kudai malipo.
Wote tulijaza fomu hapa, hakuna kulipwa. Ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya kujitolea. Kwa hiyo tufanye kazi yetu kama tulivyoomba. Wanaolipwa hapa ni makatibu wameajiriwa, lakini sisi wengine tumeomba kwa ridhaa yetu, kwa mimi naomba uwenyekiti, mimi naomba ujumbe, mimi naomba sijui nini. Hakuna posho, hakuna mshahara, hakuna kitu chochote. Mimi vikao tutaitisha kadiri kanuni inavyosema, tutafuata kanuni. Asiyefika kwenye kikao awe na sababu inayoeleweka, lakini akisema nauli sijui hana nauli hana nini, tutamhesabia vikao vinavyotakiwa. Wanawake tupo wengi, wajumbe tupo wengi, tutafuata kanuni, atatoka ataingia mwingine, kazi iendelee. Na waombeni sana wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Mimi ni rula kama nilivyosema, sitaona aibu wala sitasita kumweleza mtu ukweli. Hii kazi ni ya kujitolea, naomba mjitolee kuja kwenye vikao. Hakuna posho, hakuna nauli, hakuna kitu chochote. Ikibidi kulala, tutalala kwa maslahi ya jumuiya kama tulivyoomba.
Katika kutafuta fursa ambazo zitamkomboa mwanamke wa mkoa wa Ruvuma, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi amesema fursa kubwa ipo kwenye kilimo na amegawa mbegu za soya kwa wanawake wa mkoa wa Ruvuma na wataalamu wa kilimo watakuja mkoa wa Ruvuma kuja kutoa elimu.
Mimi ni mdau sana wa masuala ya kilimo. Tumegawa mbegu kwenye baadhi ya wilaya. Wilaya nyingine mtapata wakati mwingine mbegu za soya, kwa sababu kilimo bado tunaendelea, mtapata kwa msimu mwingine wa mwaka ujao. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Lakini pia kwa wale ambao wameshapata mbegu, naombeni sana, kama umelima basi itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu mdau wetu aliyetusaidia mbegu za soya ambaye ni Mchina tayari analeta wataalamu kwa ajili ya kwenda kukagua mashamba hayo na kuwasaidia Kuwapa elimu kwamba ili aweze kuzalisha vizuri zaidi wafanye nini. Kwa hiyo watatembelea kwenye hayo mashamba. Kwa hiyo ukiona tunakutafuta, tunakupigia simu, tuonyeshe ulipopanda. Hata kama ulikaanga, we tuambie tu kwamba ulikaanga au ilikuwaje.
Baada ya kumaliza kwa uchaguzi na kuwapata wajumbe wa kamati ya utekelezaji, baadhi ya wajumbe ambao wameshinda kwenye uchaguzi huo wamesema watafanya kazi kubwa kuipigania jumuiya hiyo, huku baadhi ya wajumbe wa baraza wamelielezea baraza hilo pamoja na imani kwa wajumbe watano ambao wamewachagua.
Nawashukuruni sana kina mama wenzangu kwa upendo wenu. Naahidi nitakuwa kiongozi mtiifu na nitakuwa mshauri mzuri tu kwa mwenyekiti. Mwamini nitafanya kadiri Mungu itakavyompendeza.
Hatutawaangusha kwa sababu tunajua majukumu ya kamati ya utekelezaji ni kubuni miradi, kutafuta pesa, kuhakikisha mkoa unasonga mbele.
Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu, huku Mwenyezi Mungu akinisimamia kwa kushirikiana na viongozi wote walioko madarakani pamoja na baraza zima, ili kuona jumuiya inasonga mbele. Lakini pia sio kwamba sisi tuliochaguliwa ndo tunafaa sana na wale wenzetu waliokosa wafaa. Mimi niendelee kuwatia moyo wenzangu wasichoke kujaribu tena. Leo tu Mungu imempendeza, basi sisi tumepita, siku nyingine mtapita nyinyi.
Tunaamini sasa kwa hii kamati ya utekelezaji tunakwenda kupata mabadiliko chanya kwa hususani jumuiya ya wanawake kwa mkoa wa Ruvuma, kwa sababu wana lengo la kufanya ziara, kuimarisha uchumi na mambo mengine na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru sana tumewapata hao wajumbe, na sisi kama makatibu wa UWT wilaya tuko tayari kuonyesha ushirikiano ili kujenga jumuiya yetu ya UWT na chama kwa ujumla.
Kwa kweli tumefanya uchaguzi leo wa kamati ya utekelezaji mkoa, na tumeona kwa wale tuliowachagua, Mwenyezi Mungu alivyowapangia wapate kura, wataweza kutusaidia kwenye miradi, tusiwe tunaombaomba katika jumuiya yetu, watafute miradi yote ya kufanya ili tuweze kupata mafanikio, na hata uongozi wa mkoa UWT watapata wepesi kufanya kazi. Hivyo tunategemea kwa neema ya Mwenyezi Mungu itawasaidia. Na pili, namshukuru sana Mama Samia sababu anatupenda na anatusaidia wanawake kwa kazi nyingi, na tunapata hamasa kwa ajili, tuna furaha alipokuwa rais mwanamke. Kwa hiyo tunafurahi mno, tuko naye na sisi tunataka tumsukume aone kwamba wanawake tunaweza.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.